Naam, shughuli za uokoaji bado zinaendelea hapa Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Mchikichi. Na kama unavyocheki hapa ni jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto wakiendelea kufanya kazi kubwa kabisa ya kuokoa wale majeruhi ambao bado wapo humo ndani, wamefukiwa na vifusi ambavyo vimetokana na maporomoko ya hili ghorofa ambalo linaonekana hapa kwenye picha, mtazamaji. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kuhuzunisha sana mtazamaji wa B24 Online TV. Ni jambo ambalo kiukweli limetia simanzi, linasikitisha mno. Na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata matukio yote kabisa ya uokoaji pamoja na uharibifu ambao umetokana na ajali hii ya ghorofa kuporomoka hapa Kariakoo. Viongozi wote wa serikali wamewasili hapa akiwemo mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa jiji, lakini pia kiongozi wa wafanyabiashara. Lakini hapa pia tuko tunamsubiri Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye yuko muda si mrefu atawasili hapa kufikisha zile salamu za pole, lakini pia kushuhudia hizi shughuli za uokoaji hapa mtaa wa Kongo. Mimi ni Swaz Master nikiendelea kukuripotia taarifa hizi kutokea hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia B24, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment, kushare na kulike. Asante sana.
Ndio waziri mkuu. Wewe Sande, waziri mkuu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tayari ameshawasili, amefika kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la uokoaji likiendelea. Moja kwa moja kabisa akiwa amefuatwa na vyombo vya habari vingi. Waziri Mkuu ameshawasili hapa moja kwa moja kabisa, amekuja kuwakilisha serikali kuu. Amefika kushuhudia shughuli za uokoaji hapa.
Kuna mwingine bado yuko kule chini.